Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Taasisi ya Mfuko wa Habari nchini Tanzania TMF imeandaa mpango maalum wa kuwawezesha wanahabari ambao wanajikita zaidi katika kuandika habari za kiuchunguzi, hasa zile zitakazosaidia katika kukabiliana na ajali za barabarani nchini. Mtendaji mkuu wa TMF Bwana Ernest Sungura amewaambia wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari nchini kwamba mpango huo unatarajiwa kuzinduliwa kesho, una lengo la kupunguza vifo vitokanavyo na ajali za barabarani hapa nchini.
Sababu lengo kubwa la hii fellowship ni kuleta utofauti wa zile habari zinazoandikwa siku zote kuhusu ajali imetokea, imeua watu kadhaa, majeruhi kadhaa. Tunataka tupate vyanzo ambavyo vinasababisha na hatimaye mtazamo mbalimbali ambayo inaweza kuleta uwajibikaji kwa viongozi wetu kuweza kutunga sheria ama kuweza kuchukua hatua kali ambazo zitapunguza ama kuondoa kabisa tatizo la ajali.
Kwa sasa hivi ukifuatilia sana sana, tumekuwa tukipokea taarifa, kwa mfano pale makao makuu ya trafiki, kati ya watu wa 5 mpaka 12 wanakufa kwa siku kutokana na ajali za barabarani kwa nchi nzima. Kwa hivyo ukichukua takwimu hizo za tuseme watu 10 kwa siku, ina maana kwamba kwa mwezi tutakuwa na watu 300 ambao wanapoteza maisha kutokana na ajali za barabarani.
Tuendelee na Kurasa. Vijana wa shule mbalimbali za msingi na sekondari nchini wameshauriwa kutumia tenzi za mashairi katika kuelimisha vijana wenzao malengo endelevu 17 ya Umoja wa Mataifa ili na wao waweze kutoa mchango wao wa namna ya kuyafikia malengo hayo. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na afisa mawasiliano wa kitengo cha mawasiliano cha Umoja wa Mataifa, ikiwa leo Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya mashairi duniani.
Wito wangu kwa vijana ni kwamba to respond positively kwenye issues zinazohusu nchi yetu, sana sana issues za maendeleo.
Kwa sababu kwanza leo ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya mashairi duniani, na kama tamaduni zetu wa Afrika na dunia kwa ujumla, njia rahisi ya kuwasilisha ujumbe ni kwa njia ya mashairi. Tunatumia sana ili kufikia kila rika, kwa kuwa ni mashairi husikilizika na kila mtu, wazee kwa wakubwa.
Malengo haya yameanza tu kufanya kazi tuseme kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa hiyo ni hatua nzuri sana waliofanya vijana kuhakikisha kwamba kwanza kabisa wanajaribu kuelewa kwamba yale malengo ni nini. Kwa hiyo kupitia kwenye haya mashairi na baadaye tutayasikiliza, wataweza kuzungumzia kwamba mashairi haya yanagusia vipi kuelimisha watu kuhusiana na malengo haya mbalimbali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la reli nchini Tanzania TRL limesema hivi karibuni linatarajia kuanza safari zake za kutoka Dar es Salaam kwenda Kidete, Gulwe na Kilosa baada ya safari hizo kusitishwa kwa kipindi cha zaidi ya miezi miwili kufuatia mafuriko yaliyoyakumba maeneo hayo na kuharibu miundombinu ya reli. Kaimu meneja wa uhusiano wa TRL Bwana Mohamed Mapondela amesema miundombinu katika maeneo hayo sasa imerejea katika hali ya kawaida baada ya kufanyiwa ukarabati mkubwa na serikali na kujiridhisha kwamba inaweza kupitika.
Lakini baada ya serikali, kampuni ya reli na kampuni hodhi ya reli kwa maana ya RAHCO kufanya jitihada ya kurekebisha hali hiyo, reli yetu sasa hivi imeshafanywa marekebisho na tangu tarehe 12 mwezi wa 3 njia yetu ilikuwa imesharekebishwa. Kwa maana hiyo tarehe 12 hiyo hiyo saa 5 asubuhi usafiri ulianza kupita njia hiyo kutokea Dar es Salaam kwenda Mwanza, Kigoma na Mpanda na hali kadhalika kurudi. Kwa maana hiyo sasa hivi huduma zetu za treni ya abiria zinaanza rasmi tarehe 25 kuanzia Dar es Salaam.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na